Rais William Ruto hii leo amejitokeza wazi kwa mara ya kwanza kuzungumzia hatua yake ya kuwapiga kalamu mawaziri wake wote, huku akisema kuwa hatua hiyo itatoa fursa kwa serikali yake kuanza upya safari ya kufanikisha ajenda yake. Aidha, Rais Ruto ambaye alikuwa akizungumza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet alisema kwamba baraza jipya la mawaziri atakaloliteua litakuwa na mtazamo wa kitaifa ili kuleta umoja na uwiano humu nchini. Vilevile akizungumzia swala la kupatikana kwa miili katika eneo la Mukuru Kwa Njenga hapa jijini Nairobi, Rais alitoa hakikisho kuwa serikali itahakikisha kuwa wote waliohusika na vifo hivyo wanakabiliwa na sheria, huku akiwataka Wakenya kuwa watulivu.
Okay. When we set for a date like this,
Mimi nimesema ya kwamba nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani. Kenya, kazi ambayo itaunganisha taifa letu la Kenya, itupatie nafasi ya kupanua viwanda, hawa vijana wapate kazi. Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba kule Nairobi imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest.